Bwana, mnaelekea Manungu leo na tayari mshafika Msamvu hapa, safari ya kuelekea Manungu.
And kweli? Yes.
Mmejiandaaje kwenda kupata burudani?
Mechi ngumu sana lakini leo watachagua wenyewe Mtibwa kwamba ilimiwa tuitumie kwenye juisi au sukari.
Ah, wachague wenyewe. Nyinyi mnatakaje?
Wachague wenyewe. Wachague wenyewe, sio sisi. Unajua Yanga sasa hivi ni Yanga ambao unachagua. Ndio maana leo hii tumefika hapa, kuna mechi ambayo ni ngumu sana. Jana tulikuwa tumeangalia mechi ya Simba pale. Wamenizomea sana mashabiki wa Simba jana mpaka nikashika kichwa hivi.
Niliona ile walikuwa shika kichwa hivi.
Nikasema itakuwaje sasa? Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu tufika salama hapa. Morogoro amazing, wametupikia salama wananchi, tuko salama, lakini ni kwamba kupanga ni kuchagua. Leo hii umeona Bruno mwanangu wa Ayoma TV, wanangu wa Walenivo wana baya, lakini kubwa tu ni kwamba tumekuja kwa ajili ya kazi maalum.
Lenivo.
Yanga haina mbambamba, haina mbembembe. Leo tutashirikia mwaka mpya pamoja, tuko wote pamoja, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kubwa tu ni kwamba Yanga ni ile ile, daima mbele nyuma.
Bwana Meda, hebu waambie mashabiki wa Young Africans walikuwa uwanjani jana na ulikuwa macho yako ulimshuhudia live Saido Ntibazonkiza mchezaji wao wa zamani. Inawezekana akawa kuna vitu kama wanajilaumu hivi, da Saido, Saido, Saido. Wewe ulishuhudia pale. Umelionaje mbunge la Saido?
Mimi ni kwamba moja kati ya wachezaji ambao ni marafiki zangu wakubwa ukiachana Benjamin Asukile, Saido ni mwanangu sana. Unajua kitu ambacho aliondoka Yanga ni ukosefu wa nidhamu. Kwa mchezaji mkubwa sana, atawasaidia sana Simba. Kwa ni kwamba siwezi kusema kwamba ni mlaumu au nimzungumzie vibaya, lakini rafiki yangu sana mkubwa, ni mchezaji mzuri. Kwa Yanga namba ana, lakini kwa Simba namba anayo.
Kwa Yanga namba hana.
Ana, lakini kwa Simba namba anayo.
Anakosaje namba kwa Yanga? Namba kwa Yanga anakosaje?
Unajua Yanga ni full package. Nikisema Yanga full package maana yake ni kwamba ina kila aina ya kitu, kwamba ukienda chooni kuna tishu, kuna maji, uchague wewe sasa unatumia kipi. Na ukienda sokoni kuna maparachichi, kuna sijui vitunguu, kuna asali, sijui kuna asali yano, kuna vitunguu, sijui. Yaani uchague wewe. Kwa hiyo Yanga ni kubwa kuliko hata Ntibazonkiza. Baada ya kuondoka Yanga ameenda Simba na wafaa, lakini Ntibazonkiza kwa sasa hivi akija Yanga hana nafasi. Kitu niseme ni kwamba kitu kimoja ni kwamba pia nachoomba viongozi pia tusiangalie sana ukubwa, sio jina la mtu. Yanga ni kubwa, 135,000, tusimtukuze mtu, tumuache aende, maisha mengine endelee, kwa sababu tuna watu ambao ni zaidi ya huyo.
Kwa ni wazi kwamba mmeridhia pia hapo Fei pia aende.
Kama Fei.
Faisal Salum mtoto ni mchezaji mzuri ambaye kila klabu inamhitaji, lakini pia tusitake kumfanya awe mkubwa mno. Unaona, aende. Kwani
Lakini ni kama wanaheshimu mkataba hivi.
naam?
Makubaliano ya kimkataba ndio Yanga anaposimamia hapo.
Yani yes. Yani shida ni kwamba sasa Semende JKU kule anafanya mazoezi nao. Heshimu mkataba, kama wale Azam wanamtaka wafuate taratibu. Lakini kubwa ni kwamba media yote ukifungulia sasa hivi Feitoto, Feitoto, Feitoto. Umeona? Feitoto ni mtoto mdogo sana, Yanga ni kubwa. Ndio hii tunaadhimisha miaka karibia mingapi ya Pele? Abed
Amefariki na miaka 82.
82, lakini Feitoto na miaka mingapi?
24 hivi.
Yanga na miaka mingapi?
80 na kitu.
Kwa ni mtoto ambaye ni mdogo sana Feitoto. Umeona? Yanga ni kubwa, Feitoto ni kama kitukuu tu, sio mjukuu, kitukuu. Kwa ni kwamba viongozi wangu, Engineer Hersi ni mmoja kati ya viongozi ambao wananisikia sana, tupiga nao story. Kuna mijadala mingine ambayo tuizungumzie ya kina Bobosi, ya kina Miquissone. Umeona? Lakini Feitoto mwache aende. Yeye ni nani? This is Yanga brother. Yanga is big team. Umeona? Unajua hii Afrika hii sasa hivi inazungumzia Yanga imeingia kwenye Confederation, sawa? Unazungumzia Yanga itafika wapi? Sasa hivi Tanzania hii Feitoto, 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 Feitoto. Wasi Feitoto. Umeona? Viongozi mwacheni aende. Unajua mtoto siku zote akililia wembe wacha mkate, aende. Feitoto ni nani? Na mimi pia ni mmoja kati ya watu ambao naweza nikasema direct. Kuna wengine ambao wanaogopa ogopa kwa ajili ya uongozi sio nini. No. Mimi ni mwanachama wa Yanga, sawa? Na pia ni mtu ambaye sitegemei si uongozi ili niishi. Of course. Umeona? Naishi mwenyewe kama mwenyewe. Natafuta riziki yangu mwenyewe, nakuja kama hivi, sawa? Sitegemei uongozi kwamba ili maisha yangu yaende. No. Umeona? Kwa hiyo Feitoto kama kashaamua atafute maisha mengine aende.
Ni kama mnahitaji ndio aende, lakini nafsi kama zinamtimua hivi Feitoto, ni kama anaondoka na kinyongo hivi, wananchi hamjaridhika. Fei pamoja na kwamba ile we nenda, kama mnampalana hivi bwana mdogo.
Feitoto aende kilo safi tu, hamna lana ambayo tunampa la nini, aende tu.
Wamewahi kuondoka wengine pale, mwisho wa siku mambo yakawa mazito pale.
Wakina nani?
Wakina Frank Domayo Chumvi waliondoka, wakina Mrisho Khalfan Ngassa, mwisho walikuja
Kwani walivyoondoka walikufa?
Hajafa.
Basi safari njema.
Lakini wazee umewasikia?
Wazee wakisema wamesema wamaliza. Umeona, ndio maana nasema Feitoto sio, yani unajua, labda niseme kitu kimoja. Yanga ilikuwepo kabla ya Feitoto, sawa, na hata mimi mwenyewe naongea hapa, nitakufa nitaondoka, Yanga ilikuwepo, itaendelea kuwepo mpaka watoto wangu wajukuu wangu watakuwepo, sawa. Kwa Feitoto ni mtoto ambaye ni mtoto mdogo sana, alikuwepo, amesaidia Yanga. Unajua kwenye kipindi ambacho hata wewe kuna kipindi ambacho kuna mtu ambaye unamhitaji, yeye pia kuhitaji. Hasa kama kuhitaji na wewe pia act as if umhitaji. Umeona? Hasa kwa sisi sasa hivi tuna watu katika signing nzuri ambazo mimi nitamshukuru sana Engineer Hersi ni Bobos, wapaka Bobos. Lakini leo hii ukiniambia kwamba sio Feitoto arudishwe kundini,
Ni ngumu.
aende tu.
Choko kama mnamforce hivi.
Unajua hata kwenye mimi before, mimi ni Muislamu lakini babangu mimi ni Mkristo. Kwenye ndoa za Kikristo waga wanasema kwamba kwenye kile kiapo kwamba tutazikana kwenye shida na namba kifo kitakapo
Tenganisha.
Kwa Feitoto mimi namuombea salama huko Azam, aingie kwenye ndoa yake na Azam, maisha ya mema kwenye shida na namba kifo kitakapo.
Tenganisha.
Hiyo ndoa ya Kiislamu haiwezi. Huku wake watatu watatu wanne wanne. Kwa hiyo ondoke tu.
Kwa huku kwa wananchi hawezi.
Huku hawezi aende. Kwa labda nikuulize swali. Sasa hebu ngoja na mimi niulize. Kwani mechi ya Azam ilikuwa ngapi ngapi?
3-2.
Feitoto alicheza?
Hakuwepo.
Pengo lake limeonekana.
Wananchi wanasema kuna vitu alivimisi. Zile pasi za hivi za kuangalia hivi.
Ndio Bobos anakuja kumaliza sasa. Bobos anakuja.
Kwa hiyo bila shaka Mlisa amepatikana.
Bobos anakuja.
Anakuja kumaliza ile.
Wananchi tu wapole.
Macho kumchuzi mkono kumbabwa.
Yaani tu wapole wananchi. Maneno ya waandishi wa habari sio kina Jemedari sio nani tuyaache. Tusikilize viongozi wetu wanachosema, tuwe pamoja, tuendelee pia kujiunga kazi za wanachama, tuingie timu yetu daima mbele nyuma mwiko.
Bana, shukrani.
Bobos coming.